Lazima muipe heshima Yanga kwa uwezo inaoonyesha. Tusiishi kwa mazoea. Mpira sio nakala, ukidurufu inatoa nakala sawa. Maana unajua nakala sio unafahamu? Ukidurufu maana ukipiga kopi
Ukikopi.
Inakuja.
inatoa Mamelodi na Yanga wote ni bora na ndio maana wamefika hapo.
Ni ile ile yani.
Na leo Yanga na Tanzania tunafurahi, anasema Yusuf Posi Kiwete International.
Yuko sahihi.
Naipa heshima lakini Young Africans.
Hamna mtu aliyevunjia heshima Young Africans.
Maana
Unajua watu wanaangalia kwamba kuipa heshima Yanga ni kusema inashinda. Unaelewa eh? Yaani ukisema inashinda ndio kama vile umeipa heshima. Lakini deep down Yanga nao wenyewe pia wanajua wana mlima mrefu kiasi gani kwenye hizi dakika 90. Wanakutana na timu ya namna gani. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye alisema kwamba ni jambo ambalo haliwezekaniki. Na sijaona sehemu ambapo Yanga imevunjiwa heshima. Lakini katika namna yoyote ile pia huwezi kumweka Yanga kwenye sentensi moja na Mamelodi.
Katika namna
Under any circumstance, yani regardless ya chochote kitakachotokea. Yani hata kama ni Yanga atamtoa Mamelodi, bado Mamelodi yuko juu ya Young African. Hiyo inabaki kuwa uhalisia. That's the fact.
Ndio.
Umeelewa? Lakini mtu anapokuwa juu yako haimaanishi kwamba huwezi kumtoa kwenye michuano. Inatokea kwa sababu inaweza akafanya makosa yeye na ukacapitalize makosa yake akatoka, lakini haimaanishi kwamba uko kwenye level yake.
Sawa.
Yeah. Kwa hiyo kama tukisema tuiweke katika mizania, Yanga na miaka kadhaa kuwa kwenye level ambayo yuko nayo Mamelodi.
Nafikiri
Miaka kadhaa sasa, hapo ndo watu wanaweza kuambia mingapi. Unajua watu wanapenda ile specific. Tuambie mingapi? Mimi siwezi kusema mingapi. Probably inawezekana hata msimu miwili mitatu inayofuata kulingana na sajili. Unajua kuwa kwenye level ni kufanya vitu ambavyo fulani ameshavifanya. Sijui unaelewa eh? Fulani ameshavifanya. Huwezi kumtoa leo afu kasema uko naye sawa. Mwenzio ameshachukua ubingwa. Mwenzio amesha robo finali, hizi kwake ni kitu cha kawaida na sio target yake tena. Yaani kashavuka kwenye target zingine ambazo wewe unaziona ndo target zako. Kwa hiyo yeye yuko kwenye target za ubingwa. Umeona mnapotofautiana. Ni sawa na saizi, it's very obvious ya timu yoyote kutoka Afrika Mashariki inaweza akasema tunataka ubingwa wa CAF, lakini in reality bado hatuko kwenye hizo level za kusema tunataka ubingwa wa CAF. Yani huo ndo uhalisia unabaki kwa hivyo. Ila tuna nafasi ya kuchukua kwa sababu tunashiriki michuano. Ili uweze kuchukua, cha kwanza unapaswa kuwemo kwenye michuano.
Ndio.
Hauwezi kuchukua michuano ambayo haushiriki. Kwa hiyo kwa sababu tuko kwenye michuano, tuna nafasi ya kuchukua kwa sababu tuko ndani ya michuano, na kwenye michuano ni lolote linaweza likatokea.
Uwezi.
Ila tukisema tuzungumzie sasa ile, tunazungumzia uhalisia from the beginning, nafasi za kuchukua zikoje, kwa sababu kila timu iliyokuwepo ina nafasi ya kuchukua. Tukianza kuzirank nafasi za uwezekano wa kila timu kuchukua, ndo hapo utakapoona huyu ana nafasi ndogo, huyu ana nafasi kubwa, huyu ana nafasi ya katikati. Madaraja yanaanza kujengwa kulingana na ubora na mwendelezo wa timu husika kwenye michuano husika.
Ilikuwa ni tarehe 9 Aprili 2021 dhidi ya CR Belouizdad. Mamelodi Sundowns walifungwa mabao 2-0. Ilikuwa katika group stage.
Tarehe 9
Tarehe 9 mwezi wa 4 21.
Ndio mara ya mwisho hiyo.
Ndio mara ya mwisho kufungwa katika uwanja wake wa nyumbani katika Champions League. Sasa pengine hii inatupa tafsiri gani Jojobu kuelekea mechi ya leo? Records ivunjwe ama wanaweza kuiendeleza?
Ehe.
2021 mpaka 2024, miaka takriban mitatu hapo.
Yeah.
Kwa hiyo na ilikuwa ni umesema Aprili 9. Kwa hiyo maana yake ni bado kama siku kadhaa, ilibaki siku kama kadhaa itimie miaka mitatu kamili.
Aprili 9.
Kuna mabadiliko mengi ndani ya kikosi chenyewe, na pia kitendo cha wao kukaa miaka hiyo bila kupoteza tena ni kwa sababu ya ubora ambao wamekuja kuwa nao.
Ndio.
Lakini ni wewe sasa utachagua rekodi hiyo uitumie katika muktadha upi, ikupe morali ya wewe kuelekea kwenye huo mchezo, au pia itoe angalizo kwa Mamelodi. Yani hiyo ni rekodi ambayo ipo, wewe sasa unataka kuisetia ajenda kwa upande gani?
Umeelewa? Yani ni wewe unataka kuisetia ajenda kwa upande gani? Either unaweza ukaitumia kwamba bwana huyu bwana kakaa miaka 3 bila kupoteza, au bwana huyu bwana alishawahi kufungwa pale pale na Belouizdad. Kwa hiyo wewe sasa chagua upande wako, chagua hiyo rekodi unataka kuitumia katika ajenda ipi ambayo inakufaa wewe.
Ipi?
Umeelewa? Lakini haileti tafsiri yoyote kwenye mchezo wa husika, kwa sababu huu mchezo ni una taswira tofauti. Na wewe umetoka kueleza huo mchezo alipoteza ilikuwa ni group stage, na hii tuko kwenye quarter final.
Ndio.
Umeelewa? Na hapa quarter final muda mwingine hakuhitaji magoli, ni kanuni tu zinaweza zikakutoa, kama ambavyo kanuni imemtoa msimu uliopita kwenye semi final dhidi ya Wydad Casablanca.
Ndio.
Kwa hiyo kwa upande wa Yanga ni yeye na maandalizi yake, ataenda kwa kanuni au kwa kushinda. Kipi ambacho kinaweza viwili vinaweza vikamfanyia akavuka, kanuni au kushinda. Kanuni ni iwapo atatoa sare ya mabao, hapo ni kanuni itamvusha, lakini kama atashinda pia itakuwa ni namna nyingine ya yeye kumvusha.
Kanuni?
But angalizo lililopo ni kwamba Mamelodi atakayekuja leo ni tofauti na aliyecheza Dar es Salaam, sio in terms ya wachezaji, lakini in terms ya intensity ya mchezo. Mfumo, vitu vingi vinaweza visibadilike. Kutakuwa na mabadiliko ya wachezaji mmoja mmoja kwenye nafasi, lakini na ile ari ya kutaka ushindi kwenye mchezo itakuwa juu kwa Mamelodi.
Ndio.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo yeye mwenyewe Yanga anapaswa kudeal navyo. Hamna vikubwa vitakavyobadilika kwa Mamelodi zaidi ya ari ya kuutaka mchezo na kwenye baadhi ya nafasi kubadilisha wachezaji, ikiwemo of course nadhani leo Themba Zwane atakuwepo kwa sababu mchezo uliopita alikosa kwa suspension. Kwa hiyo it's obvious hiyo ni badiliko la kwanza ambalo linaweza likafanyika ndani ya Mamelodi.
Sports Arena.